Msambweni, eneo bunge la Voi katika kaunti ya Taita Taveta, wanalilia haki baada ya nyumba zao kuanza kuvunjwa hata baada ya zoezi la awali la ubomozi kumalizika, na ambapo imesemekana wako nje ya sehemu iliyofurushwa watu. Julius Mariki amezuru eneo hilo na sasa anatueleza taarifa hiyo moja kwa moja. Julius Mariki.
Naam, licha ya ubomozi uliotendeka katika eneo hili la Msambweni, bado waliosalia sasa ni kilio kwao, baada ya watu hawa tena kuendeleza ubomozi huo kwa nyumba ambazo zilikuwa zimesalia. Kama mpiga picha wangu ataweza kukuonyesha Anthony Kimori, sehemu hii ni baadhi ya nyumba ambapo tayari zinaendelea kuvunjwa na zingine zilikuwa zimesalia hapo awali, ambapo sasa hivi wenyeji kutoka sehemu hii kuelekea karibu na barabara wanalalamika kwamba sasa wamefuatwa, zinabomolewa, uvunjaji unaendelea na wizi unaendelea. Kama mpiga picha wangu Anthony Kimori vile vile atakuwa anarejea upande huu wangu wa kushoto, utamwona kuna nyanya ambaye tulikuwa tunazungumza naye sehemu ile, ambapo anaeleza kilio chake kikuu akisema kwamba nyumba ile ndiyo pekee iliyosalia na amebomolewa kwa mara ya tatu na sasa anatishiwa kubomolewa kwa mara ya nne. Tutakuwa tunapata kauli za wachache ambao tumezungumza nao sehemu hii wakielezea kilio chao.
Mi nashangaa kwa serikali hii, wao wenyewe ndo wanakuwaga nao hapa na wanabomoa mali za mwananchi wa chini, na wenyewe ndo wanawasimamia kwa ubomozi wa kufanya kitu cha unyama ambapo si cha haki. So mimi kitu nachoomba kwa serikali hii na polisi yetu kwanza, hasasa Voi, seti muone mabonyenye muogope, pia sisi tuna haki zetu.
Wanapora vitu ambavyo haviwahusu, wanapora vitu ambavyo haviko kwa bikoni yao, wanachukua bikoni za mtu ambaye amegharamikia, wanachukua ngurunga za mtu ambaye amegharamikia, badala mtu atoe mali yake awachie hiyo ardhi kama ni yao. Lakini hicho ndo cha ajabu, serikali hii yetu sioni kama inatusaidia, inashindwaje kuchukua jukumu la hao watu we? Kama polisi yuko wa kutulinda, polisi bunduki anayo, lakini bado kuna baadhi ya kikosi ambacho hatukielewi, sijui ndo wakali wao, sijui ndo wakina nani. Sasa mali zetu tuna taharuki sana na mali zetu, kwa sababu mali ikiisha nje, je, ya ndani ya nyumba si tutafatwa pia? Kwa hivyo tunaomba serikali kuu itusaidie. Haya mambo sisi hatuyaoni kama ni yako sawa. Hii ardhi ni yetu, sisi ndo wazaliwa, lakini angekuja kisawa, tukaelewana, tukajadiliana sisi na wenyewe, atufidie, ndio sisi tumwachie ardhi. Lakini imekuwa ni nguvu, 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 kuvutana, nguvu, nguvu.
Sasa tulikuwa kwa hapa tumeondolewa. Safari hizi ni ya tatu, hasa inakuja nne. Sasa kule juu na kwenye nataka kwenda kujenga, wamesema wanajenga nini? Ni nini? Shule yao na nini na msikiti. Umesikia baba? Waambie sitaki. Na kwangu na tena pale wamebomoa, wanilipe pesa hii, pesa zangu kusudi nipate nini nguvu za kujenga. Sina hela za kujenga. Umesikia?
Naam, na ndio kilio chao wakiomba serikali kuingilia kati ili kuwanusuru. Nikiripotia TV47 kutoka eneo hili la Msambweni, eneo bunge la Voi, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.